Ladies and gentlemen, dear viewers, I am Shadrack, and this is the Kenya we want on your only and leading TV channel, the Jenga Kenya TV.
Nataka kushukuru mheshimiwa wetu, tumeshukuru, tumesema ni asanti na abarikiwe na Mungu, na tutamuombea apite tena aweze kutusaidia.
Ametuweka maisha mzuri.
Haki.
Hata vibanda za huko kiti tunazingojea, zitatuweka maisha mzuri.
Ma haki.
Mungu akubariki mheshi.
Tano tena. Amen.
Mheshimiwa tano tena.
Huyo ni kiongozi na nusu. Huyo ni kiongozi na nusu na huyo ni mwanaume na nusu.
Ladies and gentlemen, welcome to Nakuru City, County number 032, constituency Nakuru Town East, Ward Menengai Eastward, under the leadership of His Excellency Wilson Mwangi Wachira, also known as Wajeff. Karibuni. Yeah, Mr. Wajeff, imekuwa furaha yangu sana kuweza kutembelea kwa sababu ya sifa ambazo nimeweza kuzipokea kutoka huko nje, na nikasema lazima nikuje niweze kudhibitisha mwenyewe kwa macho yangu kama ni kweli. Je, hizi sifa ambazo nalimbikiziwa kwamba Menengai East Ward is the best performing ward in Nakuru County, do you think it is overrated or you deserve it?
Kwa hakika kazi huwa ndio inaongea kwa kila jambo, na matendo tumeyafanya, kazi tumeyaifanya pamoja na wananchi wetu wenyeji ama wakaaji wa Menengai, na wamejionea.
Ndio.
Kwa hivyo si sifa ambayo inalibikizwa tu juu ya kutamkwa tu, kuna kazi ambayo tumeifanya, na unajua ya kwamba huwezi kuwa wewe ndiye unatunga mtihani na unazidi kujiweka kama kujipea lawama. Na ukweli ni ya kwamba tumefanya kazi, wananchi wamejionea, na wao ndio waamuzi, na tayari wameamua ya kwamba kazi tumefanya, na wenyewe wameanza kusema ya kwamba kazi imetendwa katika Menengai.
Ndio. Kazi imetendwa. That is according to the rating, county rating, that you are the best of the best.
Yes.
Do you think what you've been able to achieve in your ward can be achieved by anybody else?
Siwezi sema, nataka kusema ya kwamba kazi haiwezi fanywa na mwingine, kwa vile kila mtu amepewa kibali na Mungu tofauti tofauti.
Ndio.
Mimi yangu nimefanya kulingana na mapenzi ya Mungu na uwezo wake, ama pahali mimi nimeweza kufikisha, na naona ya kwamba mimi kwanza niliomba kibali kutoka kwa Mungu ndiye akanipea nafasi hii, na pia wakati nimetenda kazi nimeweza kushirikisha wananchi wetu wa Menengai, na ndio walikuwa wananipea priorities wakati tuko katika public participation, na hakika tukachukua priorities ambao wananchi wetu walikuwa wanahitaji. Kwa hivyo kazi inaweza fanywa na mwingine kwa vile tumepewa majukumu ambao tumepewa na wananchi, na kila mmoja anatenda kulingana na uwezo wake.
Ndio. How comes your priorities are so different from those other leaders?
Naweza sema ya kwamba ni vile nimeweza kushirikisha wananchi katika kila jambo, kwa vile ukiwa wewe peke yako huwezi weza kujua ama kubainisha ni jambo lipi ambalo linasukuma mwananchi. Ndio naweza lijua, lakini kuna mengine ambao labda siwezi yafahamu.
Ndio. Yeah.
Kwa hivyo ninaposhirikisha wakaaji wa eneo langu na kuwapea nafasi ya kitu tunaita public participation, huwa tunapeana mawazo na ndipo tunaibuka na yapi ambayo tutayafanya, ni yapi tutaanzia kwa wakati huu, ni gani ambayo tutashirikisha katika makadirio ya mwaka ujao, hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hivyo haya mambo yote ni vile nimeshirikisha wananchi katika kazi yangu.
Na mimi sibaguagi ni mkubwa ni mdogo, yeyote ambaye ameleta mapendekezo yake huwa tunaikalia chini na tunaiangalia.
Does it make you proud kujua kwamba you are rated among the best in the country in terms of performance?
Naweza sema ya kwamba yote nayapea kwa Mungu. Siwezi sema ni bidii yangu, siwezi sema ati ni vile mimi ni mwelevu kuliko wengine, lakini naweza sema ya kwamba sifa na utukufu yote tumrudishie Mungu, kwa vile yeye ndiye ameniwezesha kwa hiyo miaka 4 na nusu ambayo tumeifanya tayari na kazi ambayo tumeifanya ambayo imeweza kuonekana. Kwa hivyo siwezi jigamba, ila ni kusema ya kwamba napea sifa zote kwa Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha, kwa kunifikisha hapa, hata kwa wananchi wa Menengai kuweza kunichukua na hilo jambo la kunipea mawaidha. Tunaweza sema sifa kwa Mwenyezi Mungu.
You are a great leader, yet you are so humble. Wewe ni mpole sana. Nasikia hata hutaki kuitwa mheshimiwa.
Najua jina la mheshimiwa ni jina la kipekee na jina ambalo kila mmoja anaitwa, lakini kitu cha kwanza mimi nasemaga kwanza mimi nijiheshimu kabla niheshimiwe, mimi nijiheshimu kwanza. Na mimi naweza sema ya kwamba viongozi ambao tumechaguliwa tusije tukakuwa na kiburi, kwa vile hata Mungu mwenyewe hapendi kiburi. Cha maana ni mtu afanye kazi ile amepewa, akae vizuri na raia, kwa vile hii ni kazi ya muda ambao mimi nimepewa, ile miaka ambayo wananchi wataniwezesha Mungu ataniwezesha nifanye na wananchi, niweze kugroom mwingine naye akuje aendeleze kazi nzuri ambayo mimi nimeifanya.
Ndio.
Kwa hivyo ningependelea mimi muda ambao Mungu atanijalia nitakuwa nimegroom mwingine naye atakuja aendeleze hiyo kazi.
To pick up from there.
Yes.
I've moved around Nakuru various wards. Na nilipokuja kwako nimeona mambo mengi sana ambayo sijaamini kwamba kiongozi in a single term anaweza kuyatekeleza yale yote ambayo umeweza kuyatekeleza. What inspires you? Kuna watu ambao they think that you get there, you get what you want and you go establish your life. Nini inafanya you want to make permanent things ili hali unajua kwamba you will never be there for life?
I think jambo moja ambalo tunapaswa tujue kama viongozi ni ya kwamba wakati tunapelekwa pale, tupelekwe na kitu tunaita passion. Wewe mwenyewe inatoka kwa roho yako ya kwamba ukitaka uongozi ili ubadilishe yale mabaya uyatende mema. Na hakika hakuna mtu ambaye atakaa kwa muda wa miaka yote katika kiti. Jambo lile ningetaka kusema ni ya kwamba hata wakati nitaondoka, I will leave a legacy ambao hata wengine watakuwa ama wataiga mfano waseme ya kwamba wakati Jeff alikuwa kwa hii kiti alitekeleza jambo hili na hili na hili ambalo liliweza kubadilisha wananchi wake wa Menengai wakakaa vizuri. Kwa hivyo la muhimu ni ya kwamba yale ambayo tumeyatenda ndio tutachukua, ama sifa si ati itakuwa kwa Jeff, ni yale ni vizazi na vizazi vijazo ambazo zitakuja na niseme ya kwamba yule ambaye alikuwa katika uongozi kwa muda huu alitekeleza kazi yake vizuri, na ndipo hata sisi tunafurahia matunda haya ya uongozi mzuri ambao ulifanywa na kiongozi fulani.
That which you leave behind is the most important, not that which you carry with you.
Yes. Jambo tunapaswa tulizingatie kama viongozi ni kama vile unaona tumesema legacy ya Mheshimiwa Rais Mwai Kibaki.
Ndio.
Tunalifurahia mpaka wakati huu hata kama ameondoka. Tuko na mawazo katika hisia zetu ya kwamba huyu rais alitufanyia hili na hili na hili, nasi ndio tunafurahia. Hilo ndio jambo ambalo mimi mwenyewe hata mimi ningetaka kuliacha katika Menengai Ward, waseme ya kwamba kuna kiongozi alikuwa anaitwa Mheshimiwa Jeff ambaye alifanya hili na hili na hili, na ndio inawezesha ya kwamba sisi tunafurahia matunda haya mazuri ya uongozi wake.
Na naona tunaelekea katika uchaguzi mwingine. Kwangu ingekuwa mimi binafsi, labda kama kiongozi, if I were in your shoes, labda ningesema nimefanya tayari yale ninaweza kufanya.
What is it the new thing that you want to do for the people of Menengai East Ward?
Kazi ni mingi ambayo imebaki, na kwa saa hii tunafurahia kwamba tumeingia katika city ambapo tutakuwa na fedha mingi za kutekeleza kazi zetu, na najua ya kwamba kazi ambayo imebaki labda kama kazi ya kutarmac barabara zetu ziwe na lami, maji safi katika kila boma iwe na pressure ya kutosha. Haya ndio mambo ambayo tungetaka kuyaona yametekelezwa. Kwa hivyo kazi ni mingi ambayo ipo, na najua kwa hakika ya kwamba tukipewa muda mwingine, yale ambayo hatukuweza kutekeleza kwa labda fedha zilikuwa nadra kidogo kupatikana, tutakuwa na fedha za kutosha kutoka maeneo mbalimbali katika county government, kutoka kwa national government, kutoka kwa NGOs ambayo itatuwezesha tutekeleze hizo kazi ambazo zimebaki. Kwa hivyo kazi ni mingi ambayo imebaki, ile ambayo tumekuwa nayo ni ya kuguza kwanza, kuhakikisha kwamba wananchi wenyewe wamejionea kwamba at least kazi inaweza fanyika na uongozi mzuri.
Ndio. Unasema shukrani unarudishia wenyeji wa Menengai East Ward. What do you tell them?
Kwanza tunashukuru Mungu kwa kutupea hiyo nafasi, na niambie wananchi wa Menengai ya kwamba nawashukuru sana kwa hiyo muda wamenipea, na najua watazidi kunipea hata huu muda mwingine ambao tunakuja kuwania kiti ya cha udiwani ama MCA wa Menengai, na nawasihi wananchi wakaaji wa Menengai ya kwamba uongozi bora ndio maendeleo. Ningewaomba muniwezeshe, munipatie muda mwingine wa miaka 5 niweze kutekeleza kazi ambazo zimebaki, na najua ya kwamba baada ya hii miaka mingine 5 tutafurahia sisi wote ya kwamba kuna kazi imetekelezwa, na sisi wote kama wakaaji wa Menengai tutakuwa na nafasi ya kushukuru Mungu kwa vile tumetoka katika mambo ambayo yalikuwa yametukumba na sasa tumefanya mambo mazuri ambao sisi wote tutakuwa tukifurahia katika eneo letu la Menengai.
Mheshimiwa, imekuwa ni vyema sana mimi kuweza kupata nafasi ya kukaa pamoja nawe. Kwa kibali chako, nitaomba kwamba uniruhusu na mimi niweze kuzunguka huu mji wako wa Menengai East Ward, nami niweze kujionea yale ambayo watu wanakusifia kwayo.
Nadhani itakuwa vyema wewe mwenyewe uende ujionee, utembelee miradi yote ambayo iko katika eneo letu la Menengai, uhoji wananchi ambao utakutana na wao ili uweze kupata the first hand information ya wakaaji wa huko, kama wamefurahishwa na kazi ya Mheshimiwa wa-JEFF ama hawaioni. Lakini mimi najua utakuja na very positive answer ya kwamba kazi imefanyika, wananchi wamefurahia na wangetaka tuendelee na hiyo kazi hata miaka hii ingine 5 ambayo inawadia.
I feel honored so much sitting with a legend, a living legend for that matter.
Thank you.
And we are looking forward to better days even ahead. Good luck even as you look forward to the next general election.
Thank you so much. Mungu mbele.
Asante.
Asante.
Mungu kwanza.
Asante.
Asante sana.
Mheshimiwa wetu wa-JEFF kwa vile ametuletea maendeleo hapa mashinani. Hatujaiona jambo lingine kama hili hapo nyuma, na tunasema Mungu akubariki. Na leo wamama wa Menengai, nataka tu mshangilie mheshimiwa wetu because this is so great.
Mheshimiwa Mheshimiwa Spika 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 Mheshimiwa Wajekwa.
Nataka kushukuru mheshimiwa wetu, tumeshukuru, tumesema ni asanti na abarikiwe na Mungu, na tutamuombea apite tena Aweze kutusaidia.
Ametuweka maisha mzuri.
Haki.
Hata vibanda za huko kiti tunazingojea, zitatuweka maisha mzuri zaidi.
Ma haki tutamuombea tu.
Abarikiwe na aishi maisha mzuri hata yeye na familia yake.
Haki. Na aonekaniwe na Mungu.
Mheshimiwa tano tena.
Barabara iko barabara, kabla hajaingia katika uongozi kukuwa kumejaa mashimo mashimo, lakini ameweza kuzilainisha.
Ndio.
Usiku tunafanya kazi mpaka usiku, mwanga, security light pia kila kona, kila eneo Menengai Ward ameweza kuweka mwanga.
Security.
Mimi ningependa kuomba wana wakaji wote wa Menengai Ward kwa heshima kuu tuweze kusimama tarehe 9 Agosti, tuweze kusema WA-JEFF tano tena, aendelee na kazi ile yenye amebakisha aweze kuproceed. Ni raundi hii tunasema WA-JEFF tano tena. Sasa hii hatuchagui mambo ya chama, sasa hii tunachagua mtu individually, tunaenda tuangalie mwenye atatusaidia, tunaweka alama.
Kwa jumla maisha ya vijana imeweza kubadilika kivipi hapa katika Menengai East Ward?
Kwanza kabisa nikiongezea hiyo mambo ya security, akituletea pikipiki katika wodi yetu kwa vijana, aliweza pia kupatia wa polisi, aliwapatia pikipiki moja. Hiyo pia inatusaidia sana security kwa hii eneo yetu. Lakini kupitia the leadership of Wilson Mwangi Wachira,
Everything is okay.
everything is okay.
Thank you very much. Asa, muendelee kujenga kiongozi wenu anapozidi kuwashughulikia na kuwapa mahitaji yenu.
Yeah. Asante sana. Asante sana.
Menengai East Ward ama ni wa wapi?
Mimi ni mkaaji wa Menengai East Ward, lakini naishi Kiratina.
Yes.
Kwa jina naitwa Nyokabi, na pia mimi naweza sema mheshimiwa wetu kweli amefanya kazi. Pale kwetu Kiratina usiku taa ziko, so unatoka sehemu yenye uko unaenda hiyo ingine, taa ziko, barabara ziko sawa, drainage huko pia ziko sawa, na tunasema tutampa chansi ingine tano fresh, aendelee kutupeleka mbele.
Ndio. Ndio. Asante sana.
Ambayo ipo, na najua kwa hakika ya kwamba tukipewa muda mwingine, yale ambayo hatukuweza kutekeleza kwa labda fedha zilikuwa nadra kidogo kupatikana, tutakuwa na fedha za kutosha kutoka maeneo mbalimbali katika county government, kutoka kwa national government, kutoka kwa NGOs ambayo itatuwezesha tutekeleze hizo kazi ambazo zimebaki. Kwa hivyo kazi ni nyingi ambayo imebaki, ile ambayo tumekuwa nayo ni ya kuguza kwanza, kuhakikisha kwamba wananchi wenyewe wamejionea kwamba at least kazi inaweza